Leo ndani ya The Sun tunatazama ndulele. Leo nitaelezea pia faida nyingine ya ndulele ukiachana na kusaidia ngiri na kutoa ama kukimbiza wabaya. Pia ndulele hutumika kama kinga ya mwili kwa mtu anayechezewa ama kurogwa mara kwa mara. Jinsi ya kufanya: andaa majani mabichi ya ndulele ya kutosha, kisha mdaula ya unga, twanga majani ya ndula yawe laini kabisa, kisha tia maji kidogo na hiyo mdaula, kisha changanya vyote, jua likizama hapo. Baada ya hapo, kajwa kitambaa cheupe ukiwa mtupu na jitandike mwili mzima huo mchanganyiko mara moja uishie mwilini. Yaani kajwa kitambaa cheupe ukiwa uchi kabisa, kisha jitandike mwilini mote mchanganyiko huo wa dawa. Kisha utashika mdaula kidogo na kuisugulia utosini. Kaa muda hakiki vimekauka na uanze kujitoa kwa kusugua ukiwa hapo hapo, vipukutikie kwenye kitambaa hicho. Kisha funga hicho kitambaa na ukatupe asubuhi kwenye maji yanayotembea. Kisha rudi kuoga kawaida, utakuwa umemaliza. Pia unaweza kumwomba mtu unayemwamini akupake mwilini huo mchanganyiko, kama mkeo au mumeo ama mpenzi wako. Maana ukichukua mtu ili mradi tu akiwa mbaya anaharibu. Mchanganyiko huo ni kinga nzuri zaidi ya kuchezewa na wabaya. Hakika hutachezewa tena. Hii ni faida mojawapo ya ndula ndula ama mdulele.